Karibu katika huduma hii ya neno la Mungu inayokujia kwako kila siku asubuhi Jumatatu hadi Ijumaa. Mimi nayezungumza nawe ni Morris Mapundi nikizungumza kutoka Sekei, Arusha. Tunaendelea na sehemu ya 5 ya somo letu lenye kichwa kinachosema nguvu ya uponyaji iliyo katika habari za Yesu. Nguvu ya uponyaji iliyo katika habari za Yesu. Utakumbuka tulisoma Injili ya Marko sura ile ya 5 aya 25 hadi ya 34. Kutoka hapo tunaendelea kujifunza kwenye mistari hiyo na aya hizo ili kujenga msingi wa kuona ya kwamba kunayo nguvu ya uponyaji katika habari za Yesu. Na wiki iliyopita nilikuambia ya kwamba wiki hii nitakueleza nguvu ya kusikia habari. Habari yoyote unayoisikia ina nguvu, inapanda kitu ndani yako. Sasa usipoelewa hivyo, utajikuta unaruhusu kila habari iingie ndani yako, alafu unajikuta unafanya maamuzi au unapata matokeo yaliyo mabovu na mengine yanakuwa mema kwa sababu ulisikia habari njema na mbaya pia. Lakini kama ukielekeza ufahamu wako kutafuta habari zilizo njema, basi habari hizo zinaweza kusaidia ukajenga na ukajiimarisha ndani yako, kila eneo la maisha yako likapona. Kabla sijazungumza mambo hayo, basi tuombe. Mungu, nalitukuza na kulibariki jina lako. Sante kwa wiki nyingine hii unatupa kwa ajili ya mafundisho. Tunaitakasa, tunaiweka wakfu kwa ajili ya jina lako. Karibu tusikilizishe ujumbe wa neno lako na nguvu yako iwe ndani yetu, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, katika aya hizo nyingi ambazo tumezisoma, yani aya ya 25 hadi ya 34, tulikuwa tumekwisha kujifunza aya 25, 26, 27 na 28. Na ninaendelea kwenye ile aya 27 na 28. Neno la Mungu linasema, aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Kwa hiyo tunaangalia hapa aliposikia habari za Yesu. Kuna nguvu katika kusikia. Kile unachokisikia kinapanda mbegu ndani yako. Kile unachokisikia kinatengeneza mfumo wa maisha ndani yako. Jambo la kwanza, unaposikia kitu kinaanza kutengeneza uwezo na nguvu ya kuamua. Jambo lolote ambalo unalisikia linakupelekea kuanza kuamua. Ukisikia habari yoyote, iwe kwenye vyombo vya habari, iwe kwa mtu unasikia, unaanza kutengeneza mfumo wa maamuzi. Unataka ujipange wewe uwe kwenye nafasi gani kutokana na habari ambayo umeisikia. Habari unayosikia ikiwa ni ya kudhoofisha, utaanza kufanya maamuzi yanayoelekeana sawa na habari uliyoipata. Ni watu wachache sana wanaweza kupata habari mbaya na wakaweza kujiponya haraka wakawa watu wazuri. Habari nyingi zilizo mbaya zinatusababishia mawazo mabaya, zinatusababishia matendo mabaya. Ukisikia mtu anakuambia fulani anakuchukia, tayari na wewe unaanza kufanya maamuzi ndani ya kujitenga na yeye, ya kutokuwa karibu na yeye. Watu wachache sana wanakuwa na nguvu ya kusema kwa kuwa ananichukia basi nitampenda. Lakini unaposikia habari za mtu yeyote anayekupenda, ni rahisi sana kuamua na wewe kumpenda. Yaani unaanza kufanya maamuzi ya kuwa karibu na yeye hata kama umfahamu, lakini umesimuliwa na mtu kwamba huyu mtu kila nikikaa naye anazungumza habari zako, anapenda mambo unayoyafanya, na wewe ndani unaanza kufanya maamuzi ya namna hiyo. Kwa hiyo habari unayoisikia ni muhimu sana sana kwenye maisha yako. Habari unayoisikia ndio inayokuponya maisha yako. Hasa habari tulizonazo kwenye jamii ya leo ni habari ambazo si nzuri. Tunafungua vyombo vya habari, tunasikia habari nyingi za vita, tunatazama mambo mengi katika teknolojia tulionayo, tunapata habari nyingi, tunapata habari za mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu wote. Mengine ni mabaya, yanaharibu maisha yetu, yanaondoa ile nguvu ya uponyaji kwenye maisha yetu. Lakini kama tukijielekeza kusikia habari za Yesu, tutakuwa na nguvu ya kufanya maamuzi ndani yetu. Maamuzi ya huyu mama ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12 yalibadilika baada ya kusikia habari za Yesu. Mwanzo aliposikia habari za matabibu, alifanya maamuzi kutokana na habari alizozisikia.
Akawaendea wengi, akasikia ukitoa vitu vingi ndivyo unavyoponywa. Kwa hiyo akatoa huko kwa waganga, mali yake yote akagharimiwa huko. Lakini tunaambiwa aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Nani alimwambia aguse vazi? Aya 28 inatuambia, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Yeye mwenyewe ndiye amefanya maamuzi ndani. Kwa hiyo habari unayosikia inakupa nguvu ya kufanya maamuzi. Ina upako huo ndani yake, inayo hayo mafuta ya kukusababishia kuamua. Hivyo uhakikishe unasikia habari iliyo njema, na habari iliyo mbaya ujitenge nayo. Huyu mama aliposikia habari za Yesu, yeye mwenyewe moyoni anaamua, alafu anapita katikati ya mkutano, akaenda akaligusa vazi. Nafsi yake mwenyewe ilifikia mahali pa kuamua kuwa nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Uponyaji wako uko katika habari unazozisikia. Uangamivu wako uko katika habari unazozisikia. Usipende kuyasikia mambo mabaya, jifunze kusikia habari za Yesu. Tafuta habari za Yesu. Kama ambavyo unapenda kujua kwa habari ya wanasiasa, kama ambavyo unapenda kujua kwa habari za sheria ya ulimwengu, kama ambavyo unapenda kujua mambo ya mambo mengi ya ulimwengu, hayo hayatakuponya kiasi cha kukuwekea uzima ndani yako. Lakini kujua habari za Yesu ndio kulikofunga nguvu ya uponyaji kwenye maisha yako, kwenye eneo lolote lile, iwe ni uchumi, iwe ni jambo lolote lile. Huko ndiko unaweza kupatiwa uponyaji wa kupita mfano unaoweza kuelezwa. Huyu mama alisikia habari mbaya mwanzo, akafanya maamuzi mabaya. Naam, aliposikia habari za Yesu akafanya maamuzi yaliyo mazuri, nayo yakampa uponyaji kwenye maisha yake. Na kusihi ndugu yangu, tafuta kusikia habari za Yesu siku zote kwenye maisha yako. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi, na damu yake iwe juu yako katika wiki hili, ili uwe salama katika wiki lote na ufanikiwe, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Amen.
Like, share na usubscribe katika chaneli hii, utapata mambo mazuri mengi.